Sina budi kumshukuru Mungu ambaye yeye amenifanya niweze kuiona siku ya leo tena. Na kama kawaida yangu ni kuleta mwendelezo wa masomo yanayohusiana na tiba mbalimbali ya asili. Ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na leo nitakufundisha dawa hii. Hii dawa ni kiboko kwenye mapenzi, kiboko kwenye biashara, kiboko kwenye mvuto wa aina yoyote. Lakini dawa hii hapa inatumika kumuinamisha mtu, mpenzi au mwanamume au mwanamke. Lakini dawa hii ukipakaa kwenye mafuta kwenda kufuata haja yako utasikika. Lakini dawa hii ukipuliza kwa ajili ya haja pia utasikika. Ni dawa nzuri sana, na huu ni mvuto au tunaita mkwegu. Mikwegu ipo aina mingi sana. Nini maana mkwegu? Mkwegu ni mivuto yani. Kwa hiyo mivuto ipo aina mingi sana na mikwegu ipo aina nyingi sana. Huu ni mkwegu mwingine. Ukiachana na ule mkwegu wa mwogo, huu ni mkwegu wa kiazi ambacho dawa yake inaota chini. Inatwangwa, inakuwa unga kama hivyo, na matumizi yake ni hayo. Inatumika katika biashara, katika vilinge, katika mapenzi, mtu anaotembea, wale wadada poa, wa machinga, kwenye biashara yoyote ile unaitumia hii dawa. Ni dawa nzuri tena nzuri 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 sana. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Lakini naomba unifollow Instagram kule kama Khalid Kapilima, Kapilima Wizadi na Dr. Kapilima. Twitter ni follow kama Kapilima Wizadi, Facebook nitafute kama MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, lakini unaweza kanitafuta kama Siri Mitishamba Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kanitafuta Maarifa Yangu. Pia unaweza kanitafuta kama Khalid Kapilima. Unaweza kupenda page zetu za Cap Music Studio na Cap Film Production. Lakini email, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Gongo la Mboto mwisho wa rami ndio ofisi zetu ziliko. Ukifika mwisho wa rami pale stendi ulizia Dr. Kapilima au karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko tunakopatikana. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kupata dawa za kila aina pale. Karibu na St. Thomas Secondary School pale. Utakuta duka limeandikwa hivyo, utapata dawa. Lakini upo mkoani, nje ya nchi na unahitaji dawa zetu, utatumiwa bila shaka yote utazipata. Lakini una shida yako yoyote, unahitaji kuweza kupata ushauri au tiba, basi unaweza kututafuta tukaweza kukusaidia au kukushauri. Lakini pale wakazi wa Buza, Kipela, mtaa wa Mangamanga, kuna duka limeandikwa Dr. Matata dawa asili pale, pia utakwenda kupata dawa za kila aina. Kwa mambo mengi zaidi basi nitafute au tutafute kwa namba hizo, lakini katika mitandao hiyo unaweza ukasaidiwa. Ulioko Dar es Salaam basi fika Gongo la Mboto mwisho wa lami, ulioko mkoani fika Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa lami, ulioko nje ya nchi fika Tanzania Dar es Salaam Gongo la Mboto mwisho wa lami, unaweza ukasaidiwa. Lakini wale wazangu wa Afrika Mashariki unahitaji dawa utatumiwa. Mombasa Kenya, Nairobi, Malindi, Eldoret, Kisii, lakini wale wenzetu wa Ndora, Kitwe na Konde, lakini wale wa Malawi pale, Msumbiji, Kongo, Zimbabwe, Namibia, Sudani, Rwanda, Burundi, Uganda na wale mliokopo nje ya nchi pia dawa zinawafikia bila shida yoyote. Ni Baba Baba King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, Dr. Kapilima. Uganga sio maneno bwana, uganga kazi, fanya kazi watu waone. Na uganga karama na uganga kipaji. Hatufanyi kwa ajili ya kujipendekeza njaa, lakini tunafanya kwa sababu ni karama zipo ndani ya mwili wetu na ulisi kutoka kwa wazee wetu. Niite MBUI CHAWAGI, hilo ndo jina langu la heshima. Hujakosea ukiniita Dr. Kapilima, pia ni jina langu. Mungu awabariki sana. Mungu hawape tumaini katika maisha yenu. Wale wagonjwa wapate nafuu na kupona, wenye matatizo na mitihani basi iweze kuwaondoka. Waliokuwa wamekosa kazi basi wakapate kazi, ndoa zinazoyumba zikakae vizuri. Mungu asikie dua hizi na malaika zake watembelee watu wenye matatizo basi waweze kuondokewa na matatizo. Amin.